Miss Right.
Hello.
Miss Right. Oh yeah.
Back to what we do best, ladies and gentlemen.
Yes, umebaki tumerudi. Piga makofi, piga shangwe wewe. Yeah.
Unatazama right now Mr. Right Season 5. Coming to you right now live kupitia channel namba 161 kwa Antena na namba 401 kwa Dish kupitia ST Bongo, channel yako pendwa kabisa, and of course ni kupitia kingamuzi cha Star Times.
Oh yeah.
Lakini pia unaweza ukajipatia Star Times On kupitia Play Store kwa wale wenye kutumia, yes, application kwa wale wenye kutumia Android, lakini pia App Store kwa wale wenye kutumia Apple.
Application hiyo. Okay. Unatucheki kabisa pale, unaona Mr. Right wa kwanza, wa pili, unaona kina Ngwe.
Live kabisa. Kina ngwe wasiokuwa na msimamo, kina mtaalam pale.
Oh yeah. Anajua. Jamani, hatuna time na moja kwa moja twende tukamlete mwamba wa pili, Mr.
Yes.
Right number 2. Baada ya Ngwe kuondoka kama alivyoingia Ngwe, Mr. Right number 2 yeye anakuja kujaje, I don't know, na ataondokaje. Hii inategemea. Make some noise for Mr. Right number 2. Huyu hapa.
Be number one. Hello, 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 Mr. Right. Hello, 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 Mrs. Right. Hello, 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 Mr. Right. You'll be number one in my life.
We. Jimwamba fai, jimwamba fai.
Nikatwa miguu, nikatwa mikono, bila wewe siwezi.
Cheza kidogo.
Maisha yangu juu juu, moto wa kifuu, bila wewe siwezi.
Jamani. We.
Hamna kitu nachofanya unakosea, kila kitu naona unapatia. Kuna muda nashindwa
Hey. Pigeni makofi Mr. Right number 2. Yes, umemwona Mr. Right number 2, umegundua nini? Tulia, usiseme. Nyewe kuna kitu umegundua? Huh? Okay, sawa.
I got a bullet.
Lakini mwisho siku Mr. Right karibu sana bro. Gang gang mwanangu. Unyama mwingi. Ah, fresh. Simama pale.
Mwamba huyu hapa.
Hapo hapo naomba geuka upande huu. Geukia warembo. Geukia warembo, yaani katikati uangalie. Yes, safi kabisa. Safi. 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 Bro, warembo hapo 12, kuna mshikaji wako hapo kwanza ameingia, sijui kama mnafahamiana, anaitwa Ngwe. Ngwe bwana ameondoka kama alivyokuja. Ndio maana hizo podium bado warembo wamesheheni. Sasa fanya uchaguzi sahihi kati ya warembo. Mbona umegazana huku? Simama katikati, angalia huku. Ehe. Aya, sasa hapo unapeleka tu kichwa huku, unapeleka huku kichwa. Yaani sawa, lakini ukikaa huku unaona kama una jambo lako hivi anyways. Eh? Safi. Kati ya warembo hawa 12 ni yupi ambaye tayari unahisi mnaendana? Ni yupi ambaye unaona kabisa kwamba ukiwa naye utakaa kwa kutulia? Usimtaje. Muangalie tu, alafu soma jina kwenye podium yake. Soma jina kwenye podium yake. Soma jina kwenye podium yake. Nenda kamnongoneze yule dada mweupe pale. Mnongoneze. Mnongoneze sikioni. Sema jamaa unavimba sana. Ila fresh. Ila fresh. Fresh bro, simama hapo. Ulipokuwa umesimama mwanzo, alafu angalia huku. Simama hapo hapo ulipokuwa umesimama. Sogea mbele kidogo. Hapo hapo, ageuka huku. Wanakuambia siku zote malipo ni hapa hapa duniani, si ndio? Wewe si umeshampoint wa kwako. Sasa angalia na wewe wanavyokupoint ama wanavyokukataa. Sawa eh? Nataka uangalie hapa hapa. Na hii ni kutokana na vile ambavyo wamekuona wewe. Sawa? Yes, ukiona taa inaendelea kuwaka kwa mrembo ni kwamba wamekupitisha. Yaani umepoa. Sawa eh? Na hii ni baada mimi ninavyohesabu. Ngapi hizo?
3, 2, 1.
Oh.
Okay.
Hey. Bro, umeziona taa ambazo zimekuashia? Taa ya nani na nani? Tumia mic, tumia mic. Taa ya nani?
Nelly na Shalom.
Neri na Sharon, njoo hapa. Pigeni makofi Mr. Right number 1.
Woo!
Nelly, Sharon, taa zao zimewaka. Kuna kitu umekiona kwa Mr. Right, si ndio? Tutulie hivyo hivyo. Tumsikilize Mr. Right profile yake ya kwanza. Watabaki ama wataondoka? Sitaki kujua kwa nini wamewasha. Tuangalie kwanza profile ya kwanza Mr. Right. Bro, karibu.
Majina yangu naitwa Rajabu Hassan.
Rajabu.
Yes.
Rajabu, una umri gani?
Na umri wa miaka 28.
Miaka 28.
Yeah.
Unajishughulisha na nini Rajabu?
Mimi najishughulisha asubuhi na shughuli nyingi kidogo kama tatu.
Haya, unga ngano tena.
Okay, endelea, endelea. Twende kazi.
Yaani asubuhi huwa mara nyingi napenda kwenda Buguruni kuchukua viazi na kumkabidhi mdogo wangu ambaye ana kibanda cha chipsi. Then baada ya hapo mchana naenda kuuza mitumba Ilala. Yes. Hapo na mida ya usiku mimi ni sungusungu.
Oya! Oya! Hebu mpigeni makofi mengi tafadhali. Mkaburu maana ni mtu wa South Africa.
Ni mkabuli, nilitoka South Africa nikatua Songea.
Ah. Okay. Lakini swali linanijia, analala saa ngapi?
Kutokana na kazi yangu sungusungu huwa mara nyingi wanajua ninavyohustle. Kwa mida kama saa 9 huwa wananiachia sababu niko na wenzangu. Mida ya saa 9 wananiachia naenda kupumzika, saa 12 naamka Buguruni kuchukua viazi napeleka. Yes, kama hivyo.
Umeona? That's a hustler right there.
Kwa hiyo jamaa kwa haraka haraka analala masaa mangapi? Masaa matatu. Tena analala usiku.
Of course.
Analala? Analala? Saa ngapi?
Baba naye.
Ni mateso.
Ni mateso kwa sababu hakuna mafanikio yanayokuja kirahisi.
Ni mateso kwa kweli.
Yes.
Kwa kweli. Sawa.
Nice.
Lakini mimi ninavyomwona Mr. Right, yani kiukweli nimependa sana hata passion yake ya kuweza kusema na
Yeah.
Ndio hicho nachosema, confidence alionayo
kukubaliana na kitu ambacho anakifanya, confidence ambayo yuko nayo, mashallah. Mtu atakuja hapa atatudanganya hivi na hivi, lakini mwisho wa siku ni mpambanaji, ni bado ni kijana na ana nafasi kubwa ya kuweza kusogea mbali na hapo ambapo yupo.
kabisa. Kabisa.
Sawa. Sasa hapa kazi imebaki kwa warembo na nafikiri ni time nzuri sasa ya kusikia wale ambao waliwasha taa.
Nelly, I see you.
Naona vicheko vinazidi kwamba we came first. Sharon, mbona una smile sana?
Abe.
Kitu gani kinakufanya utabasamu kiasi hicho?
Mimi Mr. Right nilipenda muonekano wake, lakini masaa 3 mimi hanitoshi kwa kweli.
Nini?
Masaa 3 ya kupumzika, mimi hayanitoshi kwa kweli.
Sharon shughuli yake nzito. Kwa hiyo masaa na akirudi unajua anakuwa amechoka.
Ehe, yani hapo hamwezi kufanya kitu chochote. Hata bullets zenyewe zitakuwa hazifai kwake.
Bullet zinakuwa zifanye kazi? Kweli. Kwa hiyo sasa itakuwaje? Maana kusema tumpunguzie masaa ya kupumzika.
No, lakini pengine mwamba ana off eti.
Atawezaje Eti una off?
Yaani mpaka nakuja hapa kutafuta mwanamke wa kuishi naye ni kutokana na sometimes anaweza akanipunguzia majukumu kutokana na yeye atakuwa mpambanaji. Kwa akiwa mpambanaji kwa na mimi atanipunguzia muda wa kufanya kazi.
Yeah. Yeah.
Lazima kazi moja niiache. Yeah.
Kwa hiyo kuna muda wa mapumziko na ndio maana umepata nafasi ya kuwepo hapa leo.
Yeah. Yeah, yani nikipata mwanamke ni kwamba naye hata kuna baadhi ya majukumu atanisaidia ya kuweza ku save money kwa siku. Yeah.
Kwa hiyo masaa ya kupumzika yataongezeka.
Aya, yanaweza yakapungua kutokana na yeye atakuwa kashika jukumu moja. Yeah.
Kwa sababu naye atakuwa na majukumu mengine. Hatakuwa idle.
Yes, kwa kuna shangata sungusungu naweza nikaacha nikasema because of wife. Mwanamke lazima umpende jamani.
Okay.
Yeah.
Sawa. Nelly, wewe kilichokuleta kwa Mr. Right? Kilichokuleta?
Right.
Sio Rajabu, ni Raj. Ah, jamani.
We Raj.
Hey. Okay. Sawa.
Nimependa muonekano wake.
Yeah.
Unyama, yani ana unyama fulani hivi. Hana mambo mengi. Ila sungusungu inaanza saa 6.
Mpaka usiku wa manane.
Saa 1 mpaka saa 6 utakuja.
Nitakupa huo muda baby.
Nini?
Nitakupa huo muda baby.
Ah. Oh.
Okay.
Kwanza jinsi ilivyojibiwa, nitakupa huo muda baby.
Oh. Ah, so hivyo.
Wakati Nelly
So hivyo.
Nitakupa huo muda wewe.
subiri aseme mwenyewe. Eti umemwambiaje?
Yeah, nitampa mpenzi wangu huo muda.
Wewe, nitakupa huo muda.
Wakati Nelly anataka kujua uwaga anafanya nini, anasema huo muda mimi nitakupa baby, nitakupa.
Nitakupa huo muda.
Sikia. Profile yake ya kwanza imekwenda hewani na tayari tumekwisha ona reactions zile za mwanzo. Sasa baada hii profile, taarifa ikoje kwenye podium za warembo? Hem, tuhesabu hapo.
3, 2, 1.
Oh yeah. Wakati hao wameondoka wote,
Yu nani? Hamax umewasha umezima?
amezima.
Umezima?
Amezima.
Okay.
Jackie ndiye ambaye anautaka huo muda. Piga makofi mengi tafadhali. Yeah, na mimi kiukweli nataka kumsikia Jackie. Eh? Jackie, manake umesikia ratiba ya mshikaji ilivyokuwa ngumu. Eh? Umesikia ratiba ilivyokuwa ngumu na nzito kama ilivyo sauti yake.
Nimesikia.
Eh? Wewe kilichokuleta kitu gani hapa?
Kwanza please next time huo muonekano mimi sijaupenda. Yaani sijui uko wazi, huko umechomekea, huko umeacha.
Sawa baby.
No, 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 no. Hicho cha kwanza.
Nitachomekea baby, nitachomekea.
Mimi kilichoniingiza kwa Mr. Right number 2, nimependa hasu zake. Yaani hana hasu sana sana sana.
Sawa. Haso za Mr. Right zimemleta Jackie, lakini Nelly pamoja na Sharon wao wameondoka.
Sharon.
Sharon akisema muda, lakini pia Nelly alikuwa ana wasiwasi kuhusiana na muda, japo alibadilisha jina kutoka Rajab akamwita Raj. Sasa imekuwaje ameondoka?
Raj.
Anyways, safi. Kuhusu muonekano, Jackie atakwenda kubadilisha. Bro, siko tayari kuchomekea? Tumia mic.
Nitabadilisha kwa ajili yake.
Hii hapa ni profile yake ya mwisho, si ndio? Yes. Kwa nini upo single bro? Au ratiba ndio ni changamoto pia? Karibu.
Kwanza nilikuwa na matukio mawili ambayo yalifanya nisiwe na mahusiano muda mrefu sana. Mwanamke wangu wa kwanza nilimuomba niishi naye. Tukaja nikafanya survey ya kuishi naye kwa wiki moja. Actually alikuwa asubuhi naamshwa na mswaki, anavesha taulo na maji na nakuta chooni. Yaani nilienjoy sana ile wiki. Actually. Yaani nikaona mpaka washikaji zangu hawako serious ambao kwa simu kwanza saa 3 nimezima. Ila baada ya kwenda kujitambulisha kwao, yule mwanamke baada ya siku 3 akabadilika sana. Huwezi amini, nilipewa dizamu ya usafi wa choo.
Mwongo.
Serious. Kuna wanawake yani asubuhi anamisha, jana nimedeki mimi, leo zamu yako. Iliniuma sana. Kuna vitu vingi sana ambavyo ilinishawishi mimi niishi naye, lakini baada ya kuona mimi nimetoa hela kwao.
No, lakini ni kawaida kusaidiana, right?
Lakini hapana, Mr. Right anafanya kazi ya ulinzi. Akirudi amechoka.
Yes.
Mwanamke kumwamsha asubuhi aanze kumwambia nenda kafanya usafi kidogo haijakaa sawa.
Oya, amka, zamu yako kudeki.
Au ni kusaidiana.
Kusaidiana ni kitu cha kawaida, lakini kinachonipa shaka sio kwamba ana hustle sana anakuwa amechoka. No, kinachonipa shaka is the fact kwamba wiki ya kwanza alikuwa anakula good time.
Anakula good time.
Yes.
Kaenda kujitambulisha, demo akaanza ratiba.
Hapo nikajitambulisha hajaoa.
Bulisha.
Oh, anakwambia.
Hilo tukio la kwanza. Tukio la pili.
Tukio la pili, 2019 mimi nilikuwa naenda kuchukua viazi Iringa. Bado niko kule kule nikasikia mwanamke wangu ajifungua, nikarudi Safi, na nikampenda mpenzi wangu, nikapiga raundi ya pili, nikakaa kama wiki 3 Iringa, narudi hivi. Nikaja kugundua kwamba yule mwanamtoto sio wangu, na yule mwanaume alikuja pale. Alikuja na kweli mwanaume kafanana sana yule mtoto.
Sasa no. Mr. Right.
Na
Mtoto wewe ulimuona?
mtoto nilimuona.
Uligundua vipi kwamba sio wa kwako?
Yule baba alikuja.
Kama ni mwanaume tu ambaye labda
Yaani ni kwamba yule mtoto alikuwa yule mtoto ana babake,
yani ana baba yake,
sio yeye.
Ngoja.
mwanamke mwenyewe alikwambia?
Yule mwanamke alikuwa kuniambia, ila nilivyorudi, yani nikakuta hayupo ndani. Nilikuwa nimepanga vingunguti kwa pelapela kama wanapajua. Na pale nilivyokuja pale, actually sikukuta baadhi ya vitu kama kitanda na baadhi ya sabufa nilikuwa nimeweka pale, kaondoka. Umeona? Lakini baada ya kufuatilia, sababu nilimpenda nikajua na kaondoka na mtoto wangu. Nikakuja kumkuta baba sahihi wa yule mtoto.
Naomba tusikitike jamani, hii ni story ya kusikitisha sana.
Baba mtoto alikuwa na
Pole sana Mr. Right, na hii ni profile yake ya mwisho ambayo ni ya majonzi kidogo kwenye masuala ya mahusiano.
Very bad.
Amepigwa na matukio na nafikiri kuna uwezekano Jackie akapata mwenzake kwa sababu ni mtu ambaye anaonekana amenyoka. Maelezo yake yako very straight. Ngapi?
Kabisa.
Ngapi yo?
3, 2, 1.
Asante Jackie, naomba uje hapa. Jackie naomba uje. Jackie naomba uje. Okay. Jackie yeye ndiye ambaye yuko tayari kumpunguzia ratiba, majukumu, apate muda na Mr. Right, Bwana Rajab. Sasa swali linakuja kwako Alia. Yeye ndiyo golden girl?
No.
Hapana.
No.
Yeye sio golden girl. Haya, tunakwenda kwa Bwana Rajab. Yule ambaye ulimuona mwanzoni sio huyu ambaye amekuja hapa. Je, ungependa kujua kutoka kwake kupambana ili upate yes yake, ama utaendelea na Bi Jackie, ama hata Jackie pia sio shida zako, unaendelea kusungusungu?
Jackie ambaye amekuchagua, huyo Golden Girl amekuona na hajavutiwa na wewe. Lakini Jackie ndo ambaye amevutiwa na wewe, amekuashia taa mpaka muda huu.
Yeah.
Utaendelea na Jackie au utataka kuendelea kupambana na huyo Golden Girl wako?
Karibu Rajab.
Actually, mimi nishamaliza tamaa za kimwili. Niko kwa ajili ya utafutaji na kuweza kumpata yule mwanamke atakayekubaliana na kila aina ya hali yangu. Kwa hiyo mtu ambaye nimemchagua,
Kwa hiyo
mtu aliyemchagua kama hata nikubali, siwezi kuendelea naye. Nitaendelea na mtu anayenitaka mimi.
Rajab kafanya maamuzi, na ninachokumbuka kwa haraka haraka Jackie alimwambia, hebu ulimwambiaje kuhusiana na muonekano?
Wewe. Make some noise! Woo!
Na mpenzi wangu hani simuoni.
Honey! Somebody.
Aha. Mkumbatie. Mkumbatie. Woo! Hey! Alia.
Yeah. Woo!
Nakupenda sana mimi.
Penda pia.
Rajabu usilie. Rajabu jikaze, it's okay. Yes, mpate tena kumbato, mpate kumbato, mpate kumbato Rajabu, it's okay bro. It's okay bro. Yes, machozi yanamlengalenga Rajab. Hii ni machozi ya furaha. Yeah. Safi kabisa. Oh yeah. Sasa naomba pena yangu Rajab pamoja na Jackie, hongereni sana. Na mnapoondoka hapa kuna meza inawasubiri ambayo ina chakula cha jioni.
Yes, it's a date booth. Si ndio eh? Kwa mtakwenda pale mtapata huduma vizuri kabisa na mkiendelea kuzungumza mengine na ukijua kwa nini analia na vitu vile ambavyo mtakwenda kuyapanga baadaye. Kwa hiyo kwa sasa naomba mnachapa lapo namna hiyo, ondokeni kwa furaha kabisa, mkifurahi, wapigeni makofi.
Oyo!
Hey!
Maisha yangu juu juu, moto wa kifuu.
Such a gentleman, I say.
Yeah. Alia.
Gentleman mmoja hatari.
Gentleman wa kibabe sana.
Hivyo mwamba.
Yes. Unazungumzaje kuhusiana na Alia, kuhusiana na Jackie na Bwana Rajab? Amelia Rajab hapa. Umeona?
Tataka kuniliza na mimi.
Na utakulia. Are you that emotional?
Very.
Oh.
I'm very fragile.
Safi. Safi.
Lakini nimependa msimamo wa Rajab na nimependa Jackie pia msimamo wake. Pamoja na historia yake yote aliyoeleza na kazi zake ambazo amezitaja. You could tell kipato chake ni kidogo. Lakini Jackie bado ameamua kwamba I'll stand by your side, tutapambana na tutafanikiwa pamoja, and that's love.
Na siku hizi watu wengi au wasichana wengi, maskini ya Mungu, I think ni wanaangalia sana vitu vya mitandao.
Oi.
Ndio maana mapenzi kwao wanaona ni pesa. Wakimuona mtu au wakimuona kama Gara B na mke wake wanaenjoy, Gara B anamspoil mke wake, wanaona hivyo ni vitu vya kawaida, yeye anaweza tu kumpata kama Gara B na akatoa hela akaenjoy maisha. Lakini huo sio ukweli. Mwanaume anampenda na kumheshimu mwanamke yule ambaye alikuwa pale kabla hajapata mafanikio yoyote yale, na anamheshimu sana mwanamke wa aina hiyo. Kwa hiyo ndugu yangu, umekaa tu tunasema unasubiri mwanaume mwenye hela, kachonge sanamu lako ndugu yangu, utasubiri.
True.
Ha!
Thank you.
Yeah.
Tunakwenda break kwa ajili ya kumuona Mr. Right number 3. Wakati wa Rajab pamoja na Jackie wanaenjoy kwenye date booth yao hivi sasa, wanasubiri minyama, wanasubiri miwine, wanasubiri mwamba asogee pale kwenye meza endelee kuenjoy.
Yes, sir.
Tuende break, tutarudi kwa ajili ya kumuona Mr. Right. Kumbuka tuko na mwamba, tuko na bullet. Ka
Kwa kutulia.
ST Bongo, nyumbani kwanza.